Taarifa hii imelenga mradi wa kituo cha afya Matanga kama ifuatavyo. Maendeleo ya ujenzi wa kituo cha afya Matanga. Manispaa ya Sumbawanga, kituo cha afya Matanga ni moja kati ya miradi ya maendeleo inayotekelezwa na fedha kutoka serikali kuu kupitia halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Thamani ya mradi huu ni jumla ya shilingi milioni 500 hadi mradi kukamilika. Hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 383 zimetumika katika ujenzi wa kituo hiki na salio ni shilingi milioni 116.9. Kituo cha afya Matanga kilipokea shilingi milioni 250 mnamo tarehe 23 mwezi wa 11 2021 kwa majengo yafuatayo: OPD, maabara na kichomea taka. Tarehe 24 mwezi wa 3 2022 tulipokea shilingi 250 milioni kwa majengo yafuatayo: jengo la wazazi, jengo la upasuaji, jengo la kufulia, njia ya kutembea kwa miguu. Ujenzi wa jengo umekamilika, kazi ya kupiga lipu, kusuka mfumo wa maji, kusuka dari zinaendelea. Maabara, ujenzi wa jengo umekamilika, kazi ya kusuka mfumo wa umeme na kupaka rangi zinaendelea. Kichomea taka, ujenzi umekamilika. Jengo la wazazi, kazi ya kuchimba msingi wa jengo umekamilika, kazi ya ujenzi wa msingi wa tofali umekamilika, kazi ya kumimina zege inaendelea. Jengo la upasuaji, kazi ya kuchimba msingi wa jengo imekamilika, kazi ya ujenzi wa msingi wa tofali umekamilika, kazi ya kumimina zege inaendelea. Jengo la kufulia, kazi ya kuchimba msingi wa jengo umekamilika, kazi ya kujenga msingi wa tofali unaendelea. Njia ya watembea kwa miguu, kazi bado haijaanza. Mchango wa wananchi: kuchota maji ya kujengea, kufanya usafi eneo la uwanja wa ujenzi. Faida za mradi ukikamilika: kusogeza huduma ya afya jirani na wananchi, kutengeneza ajira ya muda mfupi kwa wananchi, itasaidia vifo vya mama na mtoto.